Bariki. Nisaidie kumwambia.
Hongera sana, Mungu akubariki.
Ndio maana nimesema hapa hamna wakereketwa kwa ajili ya Bwana. Hivi kuna wakereketwa kweli kwa ajili ya Bwana hapa? Nisaidie, mtikise mkono jirani yako, mwambie hongera na Mungu akubariki. Haleluya. Wapendwa, jioni ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kumtangaza mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alifanya mbingu na nchi na vitu vyote. Kwa lazima heshima zote, utukufu wote na nguvu zote tumpe yeye, maana pekee anastahili. Kama unakubali hilo, pigia Yesu makofi ya kelele na shangwe. Haleluya. Basi naomba ufunike macho yako mahali ulipo, twende tukamwite Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kuwa wewe ni mwema. Ni siku nyingine tena ya tatu tunaendelea kuona uweza wako katikati yetu. Asante kwa kuwa siku ya tatu ni siku nzuri. Hakika tunaona Mungu imejaa uwepo wako na nguvu zako mahali hapa. Asante kwa ajili ya watu wote ambao Mungu umewaleta katika viwanja hivi. Asante hata kwa ajili ya wale walioko majumbani wanasikiza sauti hii. Roho wa Bwana, ninakushukuru sana kwa ajili ya kazi nzuri hii. Basi wakati huu Bwana, tunapokwenda kuanza kusikiliza maneno yako, tunaendelea kujiweka chini ya uongozi wako, chini ya nguvu zako, chini ya uweza wako, katika jina la Yesu. Bwana, tunakuomba na kukusihi ukatufundishe tena, ukatuwasaidie tena kwa ajili ya jina lako takatifu. Kupitia neno hili Bwana, ukaokoe, ukaponye, ukageuze mioyo ya watu wengi ikakuelekea wewe, kwa damu ya Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Makutano tuseme amen. Amen. Leo ni siku nyingine nzuri, kama nilivyosema, ni siku nzuri kwa sababu Bwana ametupa uhai. Bwana ametupa uzima tena, tuna afya tele. Ni siku nzuri kwetu. Haleluya. Siku ya leo Mungu ametupa tena ujumbe mwingine. Ujumbe wetu leo unasema Yesu ni njia kweli ya kwenda mbinguni. Haleluya. Yesu ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kwenye maisha ya kawaida. Haleluya. Duniani hapa ambapo tunaishi, tunajua ziko njia nyingi, si hivyo jamani? Hata hapa katika viwanja vya mikutano tulipo tunaona njia ziko nyingi. Nyingine ziko kushoto, zingine kulia, zingine ziko mbele yetu, zingine ziko nyuma yetu. Si hivyo jamani? Ziko njia nyingi. Na katika hizi njia zipo kwa ajili ya kumsaidia mtu anayesafiri aweze kufika sehemu husika. Si ndio hivyo jamani? Njia hizi zipo kwa ajili ya kumrahisishia mtu namna ya kufika mahali ambapo anatamani kupafika. Uongo kweli? Amen. Lakini katika hizi njia za duniani ambazo huwa tunatembea, zingine ni shortcut, zingine ni njia ndefu. Uongo? Tukitaka kwenda Loliondo hapa kuna njia ndefu na shortcut. Zote zipo na zote zinakuelekeza Loliondo unafika. Na hata maili moja hivyo hivyo, na hata picha ya ndege hivyo hivyo, na hata Pangani hivyo hivyo. Ziko njia ndefu na njia nini fupi ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kufika mahali husika anakotaka. Haleluya. Lakini pia katika hizo njia uko usafiri mwingi ambao unaweza kumrahisishia msafiri safari yake. Si hivyo jamani? Tunaona huko barabarani kuna bodaboda, kuna baskeli, watu wanatumia hivyo vyombo, kuna magari ya kila aina, lakini kuna ndege, si hivyo jamani? Ziko meli, ziko treni. Vyote hivi ni vyombo vinavyoweza kuwasaidia watu kufika sehemu husika kwa urahisi. Haleluya. Hey, bila nginja nginja, kwa sababu kuna maeneo mengine ni marefu. Yaani ukisema hapa nataka kunyunda, ndugu yangu, sijui ujipange, sijui utatembea siku ngapi. Kimfano mtu akitaka kwenda Mwanza leo, au mtu akitaka kwenda Kigoma, au mtu anataka kwenda Kagera, inahitaji siku ngapi utembee jamani? Sikaribia mwaka. Ukitaka kutembea kwa mguu. Si miaka inapita, unatembea tu, unatembea. Maana unatoka pwani mpaka uiache pwani baba. Miguu imeshakuchunika. Yaani uje ikute Morogoro, uje uipite Dodoma, Yaani uje upita sijui wapi wapi, baba umeshakoma. Si ajabu hata kufa ushafia huko njiani. Kwa nini? Njia ndefu. Na hii njia ndefu kwa sababu ya urefu wake, viko vyombo mbalimbali vya usafiri ambavyo vinaweza vikamrahisishia msafiri kusafiri na akafika kwa urahisi mahali anapokwenda. Haleluya. Hayo ni mambo ya duniani, sivyo jamani eh? Haya ni mambo ya duniani. Lakini neno letu la jioni ya leo ambalo ujumbe wake unasema Yesu ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Tunaposema Yesu ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni, tunataka nikwambie kwenda mbinguni si kama vile kwenda sehemu nyingine yoyote duniani. Haleluya. Yaani mbinguni huwezi kupafananisha na sehemu zingine zote. Kanuni zake za namna ya kusafiri ziko tofauti na kanuni za kawaida za duniani za kusafiri. Haleluya. Kwa sababu gani? Kule ni mbinguni. Amen. Kwa maisha ya duniani tunayoyaishi, tunaposema Yesu ni njia ya kweli ya kwenda mbinguni, maisha ya duniani tunayoyaishi au safari za duniani tunazozifanya ziko tofauti na safari tunayoifanya ya kwenda wapi? Mbinguni. Haleluya. Sasa ili mtu afike mbinguni inahitaji kuna mambo ya msingi sana ambayo anatakiwa yazingatie. Haleluya. Asipoyazingatia hayo mambo ya msingi, mtu wangu, mtu mwenzangu, binadamu mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, kama usipozingatia haya ni ngumu kuingia mbinguni. Haleluya. Kwa sababu mbinguni hapafanani na duniani. Mbinguni hapafanani na Kibaha. Mbinguni hapafanani na Loliondo. Mbinguni hapafanani na Mwanza. Mbinguni hapafanani na Shinyanga. Mbinguni hapafanani na Marekani. Mbinguni hapafanani na South Africa. Mbinguni ni pa kipekee. Haleluya. Sasa kabla sijaenda mbali, hebu tuende tukasome maneno ya Mungu kwanza, alafu tutaendelea mbele. Amen. Tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tutasoma pale mstari mmoja tu, mstari wa 6. Haleluya. Maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba asipopitia kwa mimi. Haleluya. Nimejaribu kukuonyesha njia za duniani namna ambavyo mtu anaweza akafika sehemu husika, lakini sasa acha nikuelekeze namna ambavyo mtu anaweza akafika mbinguni. Hizi kanuni ni za msingi sana, unapaswa uzizingatie kama unatamani mbinguni kwenda. Lakini kama huna mpango wa kwenda mbinguni, hizi kanuni huna haja nazo. Lakini kama una haja ya kwenda mbinguni, nikwambia hizi kanuni ni za msingi sana, lazima uzizingatie, maana usipozizingatia safari yako ni bure, huwezi kufika. Haleluya. Huwezi kwenda. Kwa nini? Si kila njia inampeleka mtu mbinguni bwana. Kama ambavyo tunaona duniani hapa, si kila njia mtu anaweza akapita ikamfikisha mahali husika. Sio kila njia utapita, sio kila barabara utakayopita itakupeleka mahali unakotaka. Ziko barabara husika ambazo unatakiwa lazima uzipite, usipozipita huwezi kufika. Ndivyo hivyo ya mbinguni, kwamba mbinguni huwezi kwenda kama usipozingatia hizi njia. Kama usipoizingatia hii njia, mbinguni sahau. Haleluya. Hata kama una dini kubwa inasifiwa duniani, nikwambia usipozifuata hizi njia sahau. Haleluya. Maandiko tuliyoyasoma ni maandiko ambayo yanamwelezea Yesu ni nani. Yesu alikuwa anajaribu kujieleza, anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu yeyote hawezi kuingia mbinguni asipopitia kwa yeye. Haleluya. Yesu anataka kumaanisha nini? Kwamba yeye pekee ndiye anaijua njia ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu yeyote aliye na password ya kuingia mbinguni, ila yeye pekee yake ndiye ana password. Kwa Anataka kwenda Zambia, alafu anapanda basi anaelekea Tanga. Hivi atafika kweli? Hey, atafika? Ni sawa na kwamba mtu anataka kwenda Ulaya, anataka atumie bodaboda, atafika? Mtu anataka kwenda Marekani, anataka atumie kagari kake, anasema mimi na gari nzuri, gari langu kubwa sana, gari langu linakimbia sana, mimi nataka kwenda Marekani, tatumia usafiri wangu mwenyewe. Vipi, atafika? Hawezi kufika. Hey. Sikia nikwambie, Yesu anasema yeye ndiye njia, njia ya kwenda mbinguni. Kwa nini Yesu ni njia? Kwa sababu Yesu ndiye mwenye mbingu. Hakuna mwenye mbingu mwingine yeyote. Mwenye mbingu ni Yesu peke yake. Yeye ndiye anajua uoga watu wanatakiwa wapite wapi. Usipokwenda na Yesu, nikwambie, huwezi kufika mbinguni. Haleluya! Nyumba tu zenyewe za kawaida tu za duniani za sasa hivi za kisasa watu wanajenga. Ukienda vibaya kwenye nyumba ya watu hawajakukaribisha vizuri, unapotea njia. Uongo? Yaani baada ya kuingia sebuleni unaweza ukajikuta umeingia chumbani kwa watu. Ndio kutakuwa mbinguni kusikoonekana kwa macho ya nyama. Unataka utumie akili za kibinadamu, unataka utumie maarifa ya kibinadamu. Sikiliza, mbinguni hatukwendi kwa maarifa ya kibinadamu, hatuendi mbinguni kwa akili za kibinadamu. Tunakwenda mbinguni kwa kuongozwa na Yesu mwenyewe, akiwa yuko mbele, sisi tuko nyuma. Yeye ndio dereva anatuendesha, anatuambia pita hapa, kanyaga hapa, kanyaga twende, pita twende, pita twende. Haleluya! Yesu anasema yeye ni njia ya kweli. Ina maana huko kuna njia zingine za uongo. Yesu anaposema mimi ni njia ya kweli na uzima, ina maana kuna njia za uongo, tena njia za kufisha. Ziko njia za uongo. Ziko njia nyingi za uongo ambazo watu wanajipapatua papatua. Unafikiri kwa kujipapatua papatua mbinguni unaenda? Mbinguni hauendi. Mbinguni hauendi bila Yesu. Bila kuwa na Yesu moyoni mbinguni hauendi. Fanya ujuacho, mbinguni huwezi kwenda. Maana mbingu ni ya Yesu. Yeye ndiye anajua milango yake imekaa wapi. Yeye ndiye anajua barabara zake zinapita wapi. Bila kuwa na Yesu mbinguni huendi, sahau. Haleluya. Hey, labda uchonge ya kwenu ya mpapai. Hey, labda ya mkorosho. Chonga ya kwako ya mkorosho unaingia, lakini hii ya Yesu, hii ya Yesu, huyu ambaye alikubali kufa ili awaonyeshe wanadamu njia, huyu aliyekubali kuteswa, aliyekubali kunyongwa, aliyekubali kukataliwa na watu wake, aliyevuliwa nguo, huyu aliyepigwa mijeledi, huyu aliyeshitakiwa, huyu aliyetemewa mate, na kuambia bila yeye mbinguni huwezi kwenda. Hata kama unahisi una dini yako, dini yako haiwezi kukusaidia chochote. Dini yako haina mlango wa kuingia mbinguni. Dini hazina milango ya kuingilia mbinguni. Haleluya! Sikiza nikwambie, dini hazina milango ya kuingilia mbinguni. Kwa nini? Unajua dini ni mipango ya watu walipanga. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa moyo wa kuabudu, si unajua eh? Mungu alimpa moyo wa kuabudu. Kwa wanadamu, kwa sababu ya ile kiu na hamu walio nayo ya kumwabudu Mungu, wakatengeneza mipango yao ya namna yao ya kumwabudu Mungu, wakaamini kama watamwabudu Mungu. Lakini Yesu alipokuja akaambia, hapana, hizi njia mnakosea. Sikiliza, nimekuja niwaonyeshe njia. Hizi njia nyingine zote haziwezi kuwapeleka mbinguni. Yesu alikuja kutengeneza njia. Haleluya, haleluya. Yesu alijua, maana wakati Yesu anakuja dini zilikuwepo, si mnakumbuka? Mpaka Mafarisayo walitafuta njia kumuua Yesu mpaka wakahakikisha wamemuua, na wakasema anapotosha watu, anakwenda kinyume na dini, maana dini zilikuwepo. Watu walikuwa wanazitetea dini zao, watu walikuwa wanazipenda dini zao, waliamini kupitia dini zao wako sahihi na Mungu, kumbe wako kinyume na Mungu. Kama ambavyo ulivyo wewe, unahisi uko sahihi, rafiki, hauko sahihi. Hauko sahihi, maana hauna Yesu ndani ya moyo wako. Haleluya! Hauna Yesu ndani ya moyo wako.
Mwenyewe anajua. Una dini, unakunywa pombe, unalewa chapali. Uko kwenye sherehe zenu za dini, kwenye dini unapiga mziki, unakunywa mapombe na bado unasema una Mungu. Wewe huna Mungu. Mungu sio mchafu, Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu, wanaoziingia ni watakatifu. Haleluya! Yesu ni msafi. Wewe matusi yamekujaa kinywani, sasa mimi na dini, dini ya ipi? Anaenda mbinguni na sisi tunaokokaga. Nani kakudanganya? Sikia, wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu mwenye dhambi aliyepotea. Wokovu ni mpango wa Mungu aliyomtafuta mwanadamu. Hata leo Yesu anakutafuta wewe uliyepotea katika dhambi, uliyepotea katika dini yako. Yesu ana haja na wewe. Haleluya!
Sema, sema, sema.
Kwa Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Haleluya! Yesu ndio njia. Ili ufike mbinguni lazima uzingatie hilo kwamba lazima uwe na Yesu ndio unafika mbinguni, maana yeye ndio njia. Haleluya! Jambo la pili, usafiri. Usafiri tunaosafiri nao ni wokovu. Lazima uwe na wokovu Bwana. Bwana asifiwe. Wokovu ni chombo chetu cha kutusafirisha kwenda mbinguni kwa Baba. Haleluya! Haleluya! Lazima uwe umeokoka ndio mbingu utaziona, lakini kinyume cha hapo nakupa pole, maana hiyo njia haitakupeleka unakoenda, inakupoteza. Unapoteza muda, unapoteza nguvu. Haleluya! Alafu mwisho wa siku utajuta, utajuta, utalia. Yesu anasema mwisho wa siku watu watalia na kusaga meno. Anasema wengine wataenda watamwambia Bwana, Bwana, mbona sisi tulikuwa 1 2 3, mbona tulikuwa 1 2 3? Yesu atasema ondoka, sikujui. Sikujui kwa nini haukuwa kwenye njia wewe, ulikuwa nje na njia, wakati Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya! Watu wanapita njia za kipanya panya. Mbinguni hamna njia za kipanya. Mbinguni hamna kipanya panya. Tena Yesu anasisitiza, anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu anataka ukae kwenye njia. Yesu anataka uingie kwenye njia, njia ambayo ni yeye. Yesu anataka ukae kwenye njia, njia ya kweli, sio ya uongo. Yesu anataka ukae kwenye njia ya kweli ambayo ni yeye, sio njia ya uongo. Haleluya! Nampenda Yesu, yeye ni njia ya kweli. Hivi unaelewa? Njia ya kweli na uzima, wakati njia nyingine ni njia za uongo tena na mauti juu yake. Yeye ni njia ya kweli na uzima, tena kila anayemfuata Biblia inasema hatapotea, hata kama anaonekana ni mjinga. Yesu anasema japo tunaonekana tu wajinga, hatutapotea, maana yeye ndio rubani, yeye ndio dereva, yuko pale. Hatuwezi kupotea njia, hatuwezi. Haleluya! Hey, hatupotei njia, tunapoteaje? Tuko na mwamba pale. Sisi kazi yetu ni kuchora nne kwenye basi. Si unajua tena? Ukiwa na uhakika naenda Shinyanga, umepanda basi la Shinyanga, roho yako inatulia, uongo? Lakini unaenda Shinyanga, umepanda basi, hujui unaenda wapi, hujui basi lile linaenda wapi. Roho inakaa mkononi, kutu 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 kutu, tunaenda wapi? Na yote yanakuja kwa sababu gani? Unajua kwa nini yanakuja hayo? Kwa msafiri hakukata tiketi mapema. Sikia, kwenye wokovu, kwenye maisha haya unapaswa ukate tiketi yako mapema. Na kukata tiketi yako ni kumwamini Yesu, ni kumpa Yesu maisha yako, ndio kukata tiketi, kujihakikishia usalama wa safari yako. Haleluya! Acha kung'ang'ania dini bwana. Unang'ang'ania na dini miaka ya leo. Dini tumezaliwa humo, eh? Tumezaliwa humo. Watu wanaimba kwaya, baada ya kwaya wanaminyana macho, tukitoka hapa tukakutane.
Wananengua, wakitoka hapo wanaenda kukutana. Ndio dini hizo, eh? Mtu anapiga nguo safi, nyeupe, nguo takatifu. Kuna nguo takatifu watu wanasema uongo. Nguo takatifu, nguo ya heshima, eh? Nguo ya kustiri, lakini roho haijastiriwa. Roho iko uchi kabisa. Roho ni chafu kabisa, lakini nje amevaa nguo nyeupe inaonyesha usafi. Roho yake ni chafu kuliko hata jalala la takataka. Sikia, unajidanganya. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu utapotea. Haleluya. Watu wanadanganyika. Unajua sisi tunavaa nguo za kustiri. Ni vizuri sana kuvaa nguo za kustiri, na Mungu anapenda kwamba tuishi kwa utaratibu, lakini roho yako usipoistiri, rafiki yangu, my friend, ni tatizo, kwa sababu mwenyewe unajua, unaelewa kabisa mwenyewe, unajua. Pamoja na kwamba unavaa nguo za kustiri, nguo takatifu, lakini una tamaa. Umeoa mke wa kwanza, ukaoa na wa pili, na wa tatu tena uoi. Mimi nakwambia unaenda na wa kwanza, na wa pili, na wa tatu, na wa nne, bado tamaa iondoki wewe, na bado unajiona uko salama. Hauko salama. Una kasoro wewe, una shida wewe. Una shida wewe. Una shida wewe. Haleluya. Unahitaji daktari Yesu. Unahitaji daktari bingwa mwenye kutibu shida kama hizi, mwenye kuondoa vitu kama hizi. Unajisifia kabisa, unajua sisi kule kwenye dini yetu tunaruhusiwa. Unaruhusiwa kwa ulipewa mioyo mingapi wewe? Kwani wewe kuku? Wewe kuku. Sikia nikwambie, Mungu alimuumba mwanadamu akamtofautisha na viumbe vingine vyote. Alimpa akili na uwezo na maarifa yasiyokuwa ya kawaida. Sasa inashangaza pale ambapo wewe mwanadamu yani unashindwa akili mpaka na mnyama. Jamani, hata njiwa hawafanyagi hivyo, uongo? Yaani njiwa hawezi kuwa na jike zaidi ya mmoja. Hawezi. Yaani njiwa tu kindege kidogo. Wewe mwanadamu una mahusiano na watu karibia 50. Na wengine mimi nashindwa kuokoka. Unajua mume wangu akisikia, wewe ndio nakupa pole, unachelewa sana. Mume wangu akijua, mume wangu ataniacha. Mpaka sasa ameshakuacha. Kule anao 10, wewe hujui. Anakuaga anakuambia anaenda kazini, haendi kazini, anaenda kwa mtu mwingine. Na bado unajikaza, oh, mume wangu ananipenda. Hakupendi. Yaani ungejua anavyokusema vibaya huko. Bora ungeng'ang'ana na Yesu. Haleluya. Mungu anaipenda sana, anaipenda sana. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Yeye mwenzako akikaa huko anawaambia yani basi tu. Yaani unajua kuna mtu unakutana naye kama vile ajali tu. Yaani ndio ilitokea kama bahati mbaya, sasa utafanyaje? Ndio maana basi, alafu nimezaa naye na watoto naye. Sasa inabidi tu nijikaze kwa ajili ya watoto, na ndio maana nimekuja kwako kwa sababu yule sina mpango naye, nimeona niwe na wewe. Ndio nahangaika naye. Sikia nikwambie, huyu ambaye tunakuambia habari zake Yesu ni mwanaume wa kweli kweli. Akiingia ndani ya moyo wako nakwambia haya yote yanaondoka, tamaa inaondoka, unakuwa ni mtu mwingine. Nakwambia tamaa inaondoka, unakuwa ni mtu mwingine. Haleluya.
Sema, sema, sema.
Tamaa kana kutesa. Dini, dini. Mla rushwa namba 1. Dini, dini. Jumamosi ulikuwa kuchukua rushwa, Jumapili Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Wewe unachelewa, wewe unapotea. Haleluya. Yaani nikwambie, kwenye maisha lazima tukwambie ukweli ili baadaye usije ukasema sikujua, usije ukasema sikujua. Tunakwambia ukweli ili baadaye usije ukasema mimi sikuelewa, ningeelewa ningebadilika. Sikia nikwambie, hata ungesali sana, ungepiga sala mpaka na sura ibadilike, kama Yesu hajaingia ndani ya moyo wako ni bure.
Watu wanafikiri labda shetani anatishika na kufunga kwako. Yaani shetani anatishika na kufunga kwako eti. Eti umeuacha ugali kwa shingo upande. Na hutaki hata ukiona mtu mwingine anapita na chakula mbele yako unatamani hata umpige na kujaribu. Mjinga, huna akili wewe. Halafu unasema oh, sikia nikwambie, unapoteza muda. Sikia nikwambie, unapoteza muda. Njia hiyo haiwezi kukupeleka mbinguni. Hiyo njia inakupoteza. Hiyo njia inakupoteza. Hiyo njia inakupoteza. Jioni ya leo Yesu anakuambia yeye pekee ndio njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Ukimwamini Yesu utafika unakoenda. Haleluya. Njia zingine unazopita hizo zina vibaka. Yesu anakuambia wewe mtu wa Kibaha, njia zingine unazopita zina vibaka, zina matapeli, wanakutapeli, wanakuambia njoo tutakuondolea nuksi. Nani mwanadamu anaweza kaondoa nuksi za mwenzie? Yeye mwenyewe anayekuambia njoo nikuondolee nuksi, yeye mwenyewe kajaa nuksi tele mbele za Mungu. Sikia, Yesu peke yake asiye na mawaa, asiye na madoa, asiye na dhambi, asiye na uchafu, yeye pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimwamini unafika mbinguni salama. Haleluya,
Sema, sema, sema.
haleluya. Mbinguni hatuendi kwa kushika misalaba mikononi, ati una msalaba. Wanadamu bwana. Wanadamu bwana wana mambo mengi. Yaani nafikiri kwenda mbinguni ni kuvaa mavazi ya rangi fulani, yaani unavaa nyekundu au nyeupe. Alafu unapiga na msalaba mkononi ndio kwenda mbinguni. Huko sio kwenda mbinguni. Sikia. Nguo ni biashara za watu, unajua eh? Nguo ni biashara za watu. Hey, nguo ni biashara za watu. Watu wanapiga biashara. Haleluya. Unafikiri mbinguni tuna Tanzania mwenzangu, unafikiri mbinguni tunakwenda kwa kunywa maji na mafuta? Mbinguni hatuendi kwa kunywa maji na mafuta. Maji na mafuta havina uzima. Nini? Ni kazi za mikono ya Mungu. Haziwezi kumpa mtu uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana katika Yesu. Uzima wa milele upo katika Yesu. Hakuna uzima nje na Yesu. Hakuna uhai nje na Yesu. Hakuna usalama nje na Yesu. Hakuna uzima. Hakuna uzima. Mishakalilishwa, mambo ya dini yamekujaa. Unatia huruma mwenyewe. Yaani unatembea njiani unafikiri mchawi. Unajua kuna watu wengine wanatembea njiani utaona mchawi kabisa. Unabeba, unatembea na msalaba njiani, mchawi tu jamani. Misalaba unajua kuna watu wanahisi akiwa na msalaba yuko salama. Au uko salama. Nini? Misalaba makaburini si ipo jamani. Eti jamani misalaba siko iko mpaka makaburini. Kwani sisi tunaona makaburini ndio wachawi wanapangiaga mambo yao huko? Kama misalaba ingekuwa tishio, si wachawi wangekuwa naogopa kukaa huko. Mapepo yangekuwa naogopa kukaa huko. Lakini mapepo ndiko yanakofanya vikao vyake huko. Kwa nini? Ndio mahali pao pa kujidaia. Sikiliza. Yesu pekee, Yesu pekee ndiye njia inayoweza kukufikisha mbinguni salama. Na kushauri jioni ya leo, Mtanzania mwenzangu, na kushauri jioni ya leo, mtu wa Lulanzi, na kushauri jioni ya leo, mtu wa Kibaha, na kushauri jioni ya leo, mtu wa Machinjioni, hey, mkubali Yesu. Yesu akuwezeshe ufike mbinguni salama. Haleluya. Sikia, duniani hapa tunakaa kwa muda tu. Yaani duniani hapa tunakaa kwa muda kitambo tu. Hapa tunakaa kwa muda kitambo tu. Kuna wakati hapa maisha yataisha. Yaani maisha yataisha tu, utake usitake.
Hata kama unatembea nyuma panatingishika, utaondoka tu na matingishiko yako. Hata kama unajisi una kajumba kazuri Kibaha hii na kajumba kako, utaondoka, utakaacha. Tena ukikaa vibaya, nikwambie kwa taarifa yako, hako kajumba kako watakachukua ambao hata wako kutabikia.
Sema mama yote.
Hey. Yaani usije ukafikiri hivyo ulivyo uko salama sana. Hauko salama kama uko ndani ya Yesu. Wewe hauko salama. Yaani muda wowote chochote cha kukuta, na kikikukuta hutakuwa na wakumlilia. Sikia nikwambie, hutakuwa na wakumlilia. Ndio maana jioni ya leo Mungu ametuleta kwako ili tukwambie. Bwana Yesu asifiwe. Tukwambie ukweli kwamba hakuna njia nyingine yoyote inaweza kumfikisha mtu mbinguni. Hakuna.
Kweli kweli kweli.
Mara njia zingine mnazipamba pamba sana, unaipamba pamba, mnaipamba pamba sana, mnaipamba pamba sana, nafikiri ndio kwenda mbinguni. Aka unaipamba pamba njia na bado mzigo wa dhambi unakutesa. Kwani Biblia inakwambiaje? Mbinguni ni mbingu ya namna gani? Mbingu ni mbingu ya watu watakatifu. Kwa nini Yesu mwenyewe ni mtakatifu? Yeye mwenyewe ni mtakatifu. Biblia inatuambia ya kwamba wakati ambapo Yesu walipomshtaki ili aweze kuhukumiwa, walikuwa hawana chochote cha kumshtakia. Mtafutia tafutia makosa ili wamshtaki. Wayahudi walikosa. Kwa nini? Alikuwa safi. Yesu alikuwa safi, hakutenda dhambi yoyote.
Alikuwa na mawaa.
Alikuwa hana mawaa. Asante. Alikuwa hana tamaa Yesu. Nafikiri kulikuwa hakuna wanawake kwenye mikutano yake. Walikuwepo. Na Yesu alivyokuwa handsome. Si ajabu kuna watu walikuwa wanajigonga. Unafikiri walikuwa hawajigongi? Walikuwepo, walikuwa wanajigonga kama walivyo wa leo. Watu wanakwenda kwenye nyumba za ibada, sio kwamba wanakwenda kuabudu, wengine wanaenda kujigonga. Na ndio maana dini zingine, kwa sababu wanajua kabisa hawawezi, wao wanatenganisha mbichi huku mbivu, ili disaster zisije zikatokea, maana wenyewe wanaelewa moto wake. Haleluya! Lakini Yesu alikaa na kina Martha, alikaa na kina Mariam, alikaa na kina Suzana, alikaa na warembo wengi. Yesu hakutenda dhambi wala hakuonekana na hatia. Hata walipomtafutia makosa hakuonekana na kosa lolote. Kwa nini? Yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu ndani na nje. Wakajaribu wakasema tumshtaki hata kwa maneno yake, wakajaribu kubumbabumba wakakosa. Ikabidi siku hiyo ya mashtaka wamuulize ulize maswali. Kwenye yale maswali ndio wakasema kwa maneno haya haya yanatosha tumhukumu. Jamani, uongo kweli? Kwa nini alikuwa ni mtakatifu? Nini? Alikuja kuonyesha njia kwamba wanaotaka kwenda mbinguni wanapaswa wawe kama mimi nilivyo. Niko kwenye dunia hii hii, sijatenda dhambi. Niko kwenye dunia hii hii, sijatamani uovu. Haleluya! Na ndivyo ilivyo. Haleluya! Wanaokwenda mbinguni ni watu safi. Mbingu ni ya watu safi. Mbingu sio ya watu waovu. Mbingu sio ya watu wachafu. Yaani tu kabisa. Yaani Yesu hawezi kusubutu kabisa. Yaani Yesu hawezi kusubutu kabisa nena tamaa ulizonazo eti kwa sababu ya dini yako ingie mbinguni. We, mbinguni si tutafanya maandamano. Tutafanya maandamano, haiwezekani. Haiwezekani. Unapita unatamani watoto za watu huko mtaani. Mbinguni ukifika, si utaanza kuwatamani malaika huko mbinguni? Si utaanza kumtamani Bwana Yesu? Si utaanza kututamani tukiwa mbinguni? Unajua tukiwa mbinguni, Biblia inasema tutavalishwa mwili mpya, sivyo? Huu wa kuzeeka utaondoka, huu wa kufa utaondoka, tutavikwa miili mipya, miili sio kufa, miili sio ugua. Hey! Uanze kwenda kututamani tamani mle mbinguni we.
Si itakuwa mbingu hiyo, si itakuwa takataka. Uingie huko, sikia. Ukikaa nje na Yesu mbinguni huwezi kwenda. Hata kama una dini yako safi, hata kama ni mtu safi kwenye dini, hata kama unajua kushika sana maagizo ya dini, bila Yesu mbinguni huendi. Haleluya. Huendi mbinguni. Huendi. Mbinguni hatuendi kwa bali wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa bali wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa kulala la la la, bali wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa ukubwa wa dini zetu, bali wenye moyo safi watakwenda. Sikia, mbinguni ni moyo safi, na moyo safi hauwezi kuja bila kuwa na Yesu ndani. Huwezi kuwa na moyo safi bila kuwa na Yesu ndani. Wewe huwezi kuwa na moyo safi, haiwezekani. Haleluya. Kanuni za duniani zinasema hivi: nguo yako haiwezi kutakata kwenye maji kama usipoweka nini? Kama usipoweka nini? Nguo zako haziwezi kuwaje? Hizi ni kanuni za wapi? Za mbinguni ni zaidi za duniani. Haleluya. Huwezi kuishi maisha matakatifu bila Yesu. Nje na Yesu huwezi. Unawezaje wewe? Dunia hii anakaa shetani na malaika zake. Ndio anakaa humu. Wamo pepo wa tamaa mbaya wamejaa. Hata hapa si ajabu wanarandaranda tu, wanatamani nani tumuingie, na si ajabu wako kichwani kwako hivyo tunavyoongea. Upo nyumbani kwako, mawazo yako unaweza kuzini tu, huna lingine. Unaweza kuzini tu kwa sababu pepo wa uzinzi wamekaa juu yako. Yaani kwenye hii dunia ambako ziko pepo za ulevi, pepo za ulevi zinatenda kazi hivi sasa. Tuko kwenye mkutano, zinawavuta watu majumbani, nenda baa, nenda baa kanywe, nenda. Kwenye dunia hii hii ziko pepo za uchawi. Ziko pepo za uchawi. Hivi tunahubiri mkutano, watu huko roho zinauma. Kwa nini wanahubiri? Kwa nini wanahubiri? Pepo zinawatuma nenda karibu mkutano. Sikia, unachelewa wewe. Hivi wewe unafikiri unaweza kumloga Yesu? Yesu huwezi kumloga. Haleluya. Eti kwenye hii dunia hii ambayo shetani na majeshi yake wanaishi, wewe uweze kuishi maisha matakatifu bila Yesu? Nani kakwambia? Nani kakudanganya? Haiwezekani. Kanuni lazima zifuatwe ili uishi maisha matakatifu, ili ukae salama, ili ufike unakokwenda. Lazima uwe na Yesu ndani ya moyo wako. Lazima umkubali Yesu. Lazima umkubali Yesu. Yesu aingie ndani ya moyo wako. Yesu akae kwenye maisha yako. Yesu aishi kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Lazima umkubali Yesu aingie. Yesu akiingia ndani ndiye anayeondoa yale mapepo. Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yesu anapoingia ndani ya mioyo ya wanadamu anazivunja kazi za shetani, anavunja vunja tamaa, anavunja vunja kiu ya dhambi, anavunja vunja kila uchafu. Alafu yeye anakaa. Akikaa yeye, mawazo yako yanabadilika. Badala ya kutamani kwenda kunywa pombe, akili yako itakwambia nenda kanisani. Unapaswa sasa uende kanisani. Badala ya kwenda kusengenya, utaambiwa sasa omba. Badala ya kwenda kutukana, utaambiwa sasa nenda kahubiri. Badala ya kwenda kuimba nyimbo za hovyo, utaambiwa sasa imba nyimbo za kumsifu Bwana. Haleluya. Bila Yesu wewe huwezi. Unaweza nini wewe? Unaweza nini wewe? Huwezi chochote.
Ni miongoni mwa vifungo vigumu, narudia kukwambia, vifungo vigumu na vizito ni dini. Dini.
Kweli.
Sema, sema, sema.
Dini ni kifungo kibaya kuwahi kutokea. Maana dini ni mipango ya watu walipanga. Wakasema sisi tutaabudu hivi, tutavaa nguo za rangi hii, tutakuwa na 1 na 2 na 3. Wakatengeneza na vitabu vyao vinavyoweza kuwafedha katika dhambi zao. Lakini wokovu ambao ni mpango wa Mungu uliletwa na Mungu kamili. Huu wokovu unaweza kutakasa maisha ya mwanadamu, unaweza kubadilisha tabia ya mwanadamu, unaweza kugeuza njia za mwanadamu. Haleluya, haleluya. Hey, rafiki yangu wewe unachelewa. Yaani uko kwenye dini nakwambia kabisa unachelewa. Yaani unachelewa. Sijui kwa nini dini zimenikaa sana. Lakini nataka nikwambie kwenye dini unachelewa. Kwenye dini unachelewa. Yaani uko kwenye dini ndiko tulikotoka nakwambia. Mababu zetu walikuwa watumwa wa hizo dini. Walikuwa maviongozi humo kwenye dini, lakini walikuwa na wanawake mpaka kero.
Kweli kabisa.
Babu yangu mimi alikuwa na wanawake 15.
Hapo sasa.
Anakufa ameacha mpaka amechumbia wengine. Dini haiwezi kumsaidia kuondoa ile kiu ya zinaa. Kila akimuona mwanamke hawezi kuvumilia. Hawezi kuvumilia. Yaani ukijiona uko hivyo. Yaani jua uko kwenye taabu. Na mbinguni nikwambie wazi huwezi kwenda. Haleluya. Dini ni kifungo kibaya. Kama uko kwenye dini nikwambie, changamka, toka. Utapotea. Yesu anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu yeyote anayemwamini yeye mbinguni atafika salama. Haleluya.
Sema, sema, sema.
Mbingu sio ya nabii. Mbingu sio ya mtume yeyote. Sio ya Paulo, sio ya Yohana, sio ya Mathayo. Mbingu sio ya Elia, sio ya mtu yeyote. Mbingu ni ya Yesu. Mbingu ni ya Yesu. Ukizikwepa hizi kanuni mbinguni huwezi kwenda. Hata kama ukivaa msalaba shingoni, hata ukitembea una nguo nyeupe, hata ukitembea umevaa nguo za rangi nyekundu, hata ukitembea unaomba, bado huwezi kwenda, maana uko nje. Haleluya. Yesu ni njia ya kweli. Nakushauri jioni ya leo, muamini Yesu. Mkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako. Mkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Yesu akubadilishe. Yaani hujajua tu raha iliyoko kwa Yesu. Hujajua. Jana nilikwambia, si unaona niko hapa nahubiri. Sina ilizi. Sina chale hata moja. Na shetani namtandika vizuri kabisa. Na hana chochote cha kufanya. Hana mamlaka yoyote. Maana mamlaka yote tumekabidhiwa na Bwana. Haleluya. Hana mamlaka yoyote. Jioni ya leo nakushauri, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, njoo kwa Yesu. Yaani huko uliko unachelewa, unapoteza muda. Yaani ungejua huku tuliko wenzako tunaposikia raha. We, tunasikia raha ujue. Yaani nakwambia sebene la Yesu tunalicheza tukiwa macho makavu. Wewe ukitaka kucheza sebene mpaka ukashtue. Yaani akili zigeuke sio zako ndio ucheze. Wenzako tunacheza na akili zetu. Mchana jua linawaka, wewe unasubiria usiku bwana. Wenzako tunacheza mchana bwana. Maana kwa Yesu ni raha bwana. Tunacheza mchana jua linawaka. Njoo kwa Yesu, muonje Yesu jioni ya leo. Wewe kijana, ukitaka kuwa na ujana mzuri njoo kwa Yesu. Yaani ukija kwa Yesu, Yesu anaondoa tamaa zote. Yaani bila Yesu ujana wako ni bure. Tena ni bure katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa digitali ni shida. Maana yaliyojaa mitandaoni ni hatari. Yaliyoko barabarani ndio usiseme.
Maana sasa hivi wadada na wakaka wamechoka. Sasa hizi nilikwambia ni mwendo wa kinyani nyani. Sasa hizi ni mwendo. Kuna mtaa fulani mahali fulani hapa hapa Kibaha nilipita. Tena tulikuwa na rafiki yangu mmoja. Naye sio mwingine ni mkurugenzi wetu wa idara ya wanawake, tukapita. Yaani tukakuta tu vijana wamekaa kijiweni sasa, wale ni warokole. Wale ni warokole. Hebu angalia sketi zao. Nini wanajua? Wanajua sketi za warokole. Kwa nini wanajua sketi za warokole? Wanajua barabarani huko ni changamoto. Barabarani kumechachanduka. Uongo? Hey, barabarani ni chachandu tu. Watu ni mwendo wa kinyani nyani. Watu wanavaa blausi za wadogo zao humo. Blausi ya mdogo wake ndo anaipiga huyo, anatoka mwenyewe hana shida. Usipokuwa na Yesu na tamaa ulio nayo wewe. Nakupa pole. Utawamaliza wangapi wewe? Mungu ameumba wewe, Mungu ameumba. Mungu fundi stadi wa kuumba ameumba. Wengine warefu, wana shingo ndefu kama twiga, akitembea anatembea kwa mwendo mwenyewe anajiringia. Wapo wengine wafupi kama mimi, mama yangu wewe. Wewe utakufa wewe. Ni bora uje kwa Yesu. Yesu akuondolee tamaa. Yesu akuondolee mawazo mabaya. Yesu akuondolee ujambazi ulio nao. Yesu akuondolee uongo ulio nao. Yesu akuondolee uzushi ulio nao. Yesu akuondolee dhambi ulizo nazo. Yesu yuko tayari kukusaidia jioni ya leo kama utamkubali. Haleluya. Hey, dunia ya leo hazaliwi mbaya hata siku moja. Sasa hivi ni wazuri watupu. Tulembo, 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 tulembo. Kila kona unakutana na tulembo. Tulembo, yani kadri kizazi kinavyokwenda kinachakata, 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 kinachakata. Miaka ya zamani hapo walikuwa wanazaliwa wengine wakwambia huku mbele pameenda hivi. Nyuma huku ukiangalia mama yangu we. Lakini sasa hivi we katoto kanatoka bila Yesu. We, bila Yesu pole. Haleluya. Haleluya. Bila Yesu utapotea. Na tamaa ya pesa ulio nayo. Kuna watu wanasumbuliwa na tamaa ya pesa. Pesa inawasumbua ndani ya mioyo yao. Pesa inawasumbua. Kwa ajili ya pesa yuko tayari hata kumuua mzazi wake. Yuko tayari hata kuua watoto wake. Yuko tayari hata kuua ndugu zake. Sikia nikwambie, tamaa haitakupeleka popote. Maana siku moja utakufa. Vyote unavyovitafuta utaviacha. Utaviacha vyote. Hata kama unaua watu ili upate pesa utakufa. Utaviacha vyote. Vyote ulivyovitafuta itakuwa ni bure. Ni bora jioni ya leo umpokee Bwana Yesu ili Bwana Yesu akubadilishe. Haleluya. Simama mahali ulipo.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema itakufaidia nini wewe ukipata ulimwengu wote na fahari zake, alafu ukakosa uzima wa milele? Utakuwa umepata hasara ya milele. Yaani ukiupata ulimwengu, ukipata wanaume wote wa dunia hii, itakufaidia nini? Ukipata wanawake wote wa dunia hii, itakusaidia nini? Ukipata magari yote ya dunia hii, ukipata majumba yote ya dunia hii, starehe zote za dunia ukizipata, alafu mbinguni ukapakosa, utakuwa umepata hasara. Hasara. Maana maisha ya duniani ni ya muda mfupi tu. Hapo ulipo mwenyewe hujui umebakisha siku ngapi, umebakisha miaka mingapi, hujui. Hujui. Jioni ya leo nakushauri. Jioni ya leo nakupa shauri tamu. Jioni ya leo nakwambia, bora mpe Yesu maisha yako ili ubaki na usalama. Maana ukimpa Yesu maisha yako utabaki kuwa salama. Mbinguni utaingia, utapata uzima wa milele. Na mbinguni utaingia, duniani utakuwa umeukata na mbinguni utaukata. Na kushauri jioni ya leo, fungua moyo wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Moyo wako jioni ya leo, simama mahali ulipo. Haleluya. Narudi Baba, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi Baba, narudi Baba, narudi mwanao kutoka mbali. Oh, sasa unikaribishe Bwana, narudi Baba, narudi kwako, narudi, ninarudi, Baba kutoka mbali. Oh, sasa unikaribishe Bwana, narudi Baba, narudi mbele zako, ninarudi kwako Baba, nilipotea mwanao kutoka mbali. Oh, sasa unikaribishe Ewe Bwana, oh Baba, narudi mbele zako leo. Imba kabisa kwa sauti yako. Hata kama uko nyumbani unaweza ukaimba pamoja nasi. Hata kama uko barabarani unaweza ukaimba. Yesu hazuiliwi na umbali. Yesu hazuiliwi na mazingira uliyopo. Ukiimba kwa kumaanisha, huko huko Yesu anakufikia. Popote unaposikia. Oh, kama mwana mpotevu narudi. Baba narudi. Nimekosa mwanao. Oh, sasa Baba, sasa Baba, oh, Bwana. Hebu funika macho mahali ulipo, fumba macho yako kabisa. Hebu fumba macho yako. Alafu pata muda kidogo wa kujiangalia na kujitafakari. Hebu jitazame vile ulivyo. Unafanana na watu wanaoenda mbinguni? Una sifa ya kuingia mbinguni kweli hivyo ulivyo? Tabia zako na matendo yako, njia zako, mwenendo wako, unafanana na watu wanaoenda mbinguni kweli? Nimekuambia Yesu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu. Wanaoingia ni watakatifu tu. Hatuingii mbinguni kwa sababu ya dini tulizokuwa nazo. Hatuingii mbinguni kwa kuonekana wema tu. Tunaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Alafu hatuishii tu hapa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaenda hatua nyingine ya kumfanania Yesu, kufanana na Yesu katika kila eneo. Watu wa namna hiyo ndio wenye sifa ya kuingia mbinguni.
Sasa hebu pata nafasi ya mwenyewe kujiangalia ndani ya moyo wako, hivyo ulivyo kwa tabia zako, kwa masengenyo uliyokuwa nayo, vile ulivyo mbea, vile ulivyo muongo, ulivyo mchawi, ulivyokosa upendo, ulivyo msaliti kwenye ndoa yako, vile ulivyo mzinzi, ulivyo mwasherati, vile ulivyo mla rushwa, vile ulivyo mlevi. Je, utaweza kuingia mbinguni kweli? Jibu unalo mwenyewe ndani ya moyo wako. Jioni ya leo neema ya Bwana iko katika viwanja hivi. Yesu yuko mahali hapa. Yesu anajua ulikuwa hujui yote haya. Ndio maana ametuleta ili tukuambie yote haya. Sasa kwa sababu umejua, hebu fanya maamuzi leo. Yesu anakuita tena kwa mara nyingine. Kama unataka kweli kwenda mbinguni, Yesu anakuonyesha njia kwamba yeye ndio njia. Na ili uende huko mbinguni aliko yeye, ni lazima umfuate yeye. Yeye yuko hapo mbele amesimama na kuita njoo. Yesu yupo katika viwanja hivi. Amekunjua mikono yake, yuko tayari kukukumbatia, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kukufanya mtu mwingine kama utamkubali jioni ya leo. Bila kujalisha dhambi ulizozifanya, bila kujalisha mazingira uliyokuwa nayo, bila kujalisha hali yako, bila kujalisha umefanya dhambi ngapi, Yesu yuko tayari kukupokea kama utamkubali jioni ya leo. Ukiwa umeendelea kufumba macho, naomba uwe mtii, fumba macho yako. Mahali tulipo yupo Mungu. Kuwa mtii. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa kuwa leo ni siku nyingine ya tatu. Tupo katika viwanja hivi tunaendelea kupiga kelele. Wewe umetutuma tupige kelele, tuwaambie watu wa mji huu, tuwaambie ukweli, wala tusiwadanganye. Na tuko hapa kusema ukweli, na tunausimamia ukweli, na tunahubiri ukweli. Hatujaleta uongo, hatujaleta utapeli, tumeleta ukweli. Tumewaambia mji huu habari zako. Yesu, watu hawa wako mbele zako, wewe unawajua wote, wanaume kwa wanawake, watoto, hata watu wazima, wote tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaomba sasa nguvu yako itawale mioyo yao wanapoendelea kufanya maamuzi yao. Mungu, mkono wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Ile hali ya ugumu na uzito ndani ya mioyo yao ambayo inaweza kuwazuia wasifanye maamuzi mazuri ya kukufuata wewe uliye njia, wewe uliye kweli na uzima, Bwana, ziondoke hizo roho katika jina la Yesu. Sauti zote za kila namna ambazo zinaweza kuwazuia watu hawa wasikukimbilie wewe wala kukufuata, zinyamaze katika jina la Yesu. Sauti yako moja tu Bwana ikae iendelee kupiga makelele machoni na masikioni mwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba mkono wako sasa wa kuponya na kuokoa watu hawa. Utembee sasa, utembee Bwana, tembea sasa Bwana, tembea kwa uweza wako katika jina la Yesu. Ukiwa umeendelea kufumba macho yako, wewe unayesema mimi namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, yaani kwa maneno haya, mimi Yesu namhitaji, namtaka Yesu kwenye maisha yangu, nataka nitembee kwenye njia ya Yesu, nataka niishi na Yesu kwenye maisha yangu. Kama upo unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Narudi Baba, narudi kweli kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi Yesu, narudi kwako. Sikiliza, usisikilize ushauri wa mtu. Sikiliza sauti ya Mungu inayosema na wewe. Kuna watu mnashindana na sauti mbili ndani ya masikio yenu. Unatamani kumwamini Yesu, lakini unasikia Na